Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Jamani, mimi leo niko huku na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, pamoja na mamake D Voice. Mamake D Voice bwana alifanya interview. Alifanya interview, nadhani hii interview alifanya siku ya juzi, au sio? Alifanya siku ya juzi. Waandishi wa habari walimfuata pale nyumbani kwake anapoishi. So akawa amemfanyia interview na akawa amezungumza mambo mengi sana. Akawa anasema D Voice kwanza alikuwa alijitabiria mwenyewe kuja kuingia katika au kuja kuwa hapo alipo leo, au sio? Ya kusainiwa kwenye record label kubwa na kuwa hapo alipo leo. Akasema D Voice siku moja wamekaa ndani, walikuwa wamepitia kipindi kigumu sana takriban miaka 7-8. Kwa hiyo siku moja bwana wamekaa ndani kwenye chumba cha kwa sababu yule mama anasema ana watoto wanne alafu wote wa kiume. Kwa hiyo D Voice bwana akawa wamekaa na mama yake na nini kwenye kile chumba cha watoto wake. Alafu D Voice akasema kwamba mama, siku moja utaishi kama Mama Dangote, usijali haya mateso tunayopitia, hizi shida zitakuja kuisha, utaishi kama Mama Dangote. Siku moja nitakuwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz anakula nini? Unajua Mama Dangote anakula nini? Basi ipo siku na wewe utaishi maisha kama hayo. Kwa hiyo mama anasema ni kama mwanae alikuwa anajitabiria na leo yupo kwenye ile familia na huenda maisha yakabadilika na asiwe kama zamani, au kila ambacho D Voice alikuwa anakisema basi kikaja kikawa. Lakini pia akawa amesema tarehe ambayo D Voice alisaini mkataba na nitakuwekea hapa, alisema hivi.
Mamake mzazi na D Voice au Abdulrazak, mara nyingi mimi hupenda kumuitaga Abdulrazak.
Kabla ya kutambulishwa, pengine labda Diamond alikupigia simu ama uongozi wa WCB uliweza kufika hapa nyumbani?
Diamond kutupigia simu baada ya Abdul kupata taarifa kwamba rafiki yake nani wa jina yake Abdul kumfanyia free pass ya kuingia pale, ndio alipokuja kusema wazazi wangu mnatakiwa Wasafi. Nani yule Lava Lava msiu nani?
Lavalava.
Na yule anaitwa Abduli. Kwa hiyo ndo alikuwa amemfanyia pale free pass kwa sababu kuna collab alikuwa amefanyaga naye. Kwa hiyo akawa anamsikizisha bosi, bosi akaipenda, ndo akamwambia Di njoo unahitajika huku. Ndo Di akaja hapa akatuelezea. Basi na baba akachukuzana akaenda Wasafi kwenda kusaini mkataba. Amesaini mkataba tarehe 2 mwezi wa pili.
Tarehe 2 mwaka huu
Mwezi wa pili mwaka huu hapa 2023.
alisainiwa Wasafi.
Kazi.
Unaona bwana, kwa hiyo alisaini mkataba tarehe 2 mwezi wa pili. Sasa Mange Kimambi akaposti hapa taarifa ambayo aliitoa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo manake ni siku moja tu amesaini mkataba tarehe 2, Mange Kimambi akatoa taarifa tarehe 3. Akamposti D Voice kwenye Mange Kimambi app huko, alafu anakuja na kusema mwanamuziki aliyesainiwa na Wasafi, kijana aliyesainiwa na Diamond Platnumz anaitwa D Voice, ni mwanamuziki wa Singeli. It seems ni katoto kadogo sana. Instagram kanaitwa D Voice again. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, kuwa ameandika hivyo, sasa na hii interview ya mamake D Voice kusema kwamba alisaini mkataba tarehe 2, alafu Mange Kimambi aliposti taarifa tarehe 3, akaja akasema nyie Mange Kimambi hapo ni kiboko kabisa. Yaani mamake D Voice anakuambia tarehe 2 mwezi wa pili ndo alisaini mkataba. Sasa cheki kesho yake tarehe 3 sisi habari tunayo. Ndo maana jana nilimwambia Dogo Janja hiyo mimba toka siku inaingia, sisi habari tunayo. Mange Kimambi up to the world. Akaja akasema pia kwamba mimi kama D Voice nimecheka sikuwezi dada Mange, mashabiki hawa D Voice. Kwa sababu kwamba hapo kwa kweli sio mambo ya Mange Kimambi. Anasema kwamba mwezi wa pili Diamond Platnumz mwenyewe aliposti mkataba kuwa alimsaini msanii mpya. So hapa anasema hapo kwa kweli sio mambo ya Mange Kimambi bwana, bali huo mwezi wa pili Diamond Platnumz mwenyewe aliposti kuwa amesaini mkataba na msanii mpya. Huyo akaja akasema alimtaja jina. Yakaja akasema kusaini sawa, je alimtaja? Kwa sababu kwamba lakini hakumtaja Mange Kimambi, yeye alimtaja. Kwa sababu kwamba basi Mange Kimambi angesema picha tu, ila sio eti yeye ndo Kwamba alitujuza kuwa ni mwezi wa pili. Kwamba basi Mange Kimambi angesema kwamba yeye aliposti na picha ya msanii. Kwa sababu kwamba hapo kwa kumtaja msanii ndo sawa, ila mwezi wa pili site kwamba sote tulijua tayari WCB kuna msanii mpya kasainiwa. Kwa sababu kwamba huyu madha mbona kama anataka kumharibia mtoto. Kwa sababu kwamba tatizo la mama wa wasanii kukubali kuhojiwa na online TV wakati kompresa la friji linasumbua, maji hayagandi. Akaja akasema kabisa ise, yani mama anataka kuleta shida, ila kazi ndogo ila kazi mdogo mtoto anawapiga kimya, sija maana gani. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi huwa anafanya mapenzi muda gani jamani? Na baba watoto wake. Pia akaja akasema pia kwamba mama anaharibu huyu. Mama anaharibu huyo. Akaja akasema yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba hajajua effect ya mitandao maskini. Akaja akasema kwamba labda naye anataka kuwa star, kwa sababu kwamba kaharibu nini hapo. Akaja akasema wala hajaribu kuongea leo baada ya D Voice kutambulishwa kabisa, shida ilikuwa ni kwa wapi? Kwa sababu kwamba achana na dogo wa watu bwana, afanye kazi, hajapata hata hela, bado unaanza kumsema. Kwa sababu kwamba dada Mange mimi sio mtoto mdogo, tuheshimiane. Hao ni mashabiki wa D Voice. Kwa sababu kwamba huyu mama sasa hivi anamharibia mwanae usafini na hamjui vyema bibi Sandra. Yakaja akasema wakiambiwaga wewe ni dada wa taifa waelewe. Anasema usikute unanijua mie tangu siku ya kuzaliwa. Anasema naogopa kuchafua hali ya hewa jamani. Akaja akasema pia kwamba chafua na wewe uende mjini watu wakujue. Akaja akasema sijui nitajifungia wapi hiyo siku. Kwa sababu kwamba online TV zote mpaka miradi yayo shwa full interview. Akaja akasema kwamba nimeamka nikojoe nikakutana na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani dogo wale maisha. Naamini ukisaini tu WCB maisha yanabadilika, japo vita inakuwa ni kubwa. Akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi bwana una hatari. Kwa hiyo huu mzigo ulikuwa nao since way back umenishinda tabia. Kwa sababu kwamba Mungu kwamba Mungu asukubadilishe au ndo Mungu asikubadilishe. Anasema ukawa kama Mama Dangote dada yangu, maana pesa mwana haramu. So hapa anasema mama wa D Voice asije akabadilika akawa kama Mama Dangote.